Asante sana ndugu viongozi, karibuni mketi. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Maria Nyerere, mjane wa Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mheshimiwa Dr. Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa awamu ya pili, Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, Rais mstaafu wa awamu ya tatu, Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa awamu ya nne, Mheshimiwa Balozi John Kijazi, Katibu Mkuu Kiongozi. Mheshimiwa Rais, naomba pia utambue uwepo wa wake wa waheshimiwa marais wastaafu. Tunaye hapa Mama Hadija Mwinyi, mke wa Rais mstaafu wa awamu ya pili. Tunaye Mama Anna Mkapa, mke wa Rais mstaafu wa awamu ya tatu, na tunaye Mama Salma Kikwete, mke wa Rais mstaafu wa awamu ya nne. Mheshimiwa Rais na ndugu viongozi, tumekutana hapa leo asubuhi hii, na siku hii ya leo ina ratiba mbili. Tutakuwa na ratiba ya kwanza tuliokuwepo hapa, ambapo Mheshimiwa Rais leo utawakabidhi waheshimiwa marais wastaafu na mjane wa Baba wa Taifa tausi idadi 25 ambao umeamua waende wakawaweke kwenye bustani zao katika makazi yao. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa upendo huo. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Mheshimiwa Rais, katika tukio hili ambapo leo utakabidhi ndege hao aina ya tausi, kwa ruhusa yako ningeomba nitoe historia kidogo ili angalau Watanzania wanaofuatilia tukio hili na ndugu viongozi waliopo hapa wapate picha kamili na kuunganisha na uamuzi wako wa kuwapatia waheshimiwa marais wastaafu ndege hawa waende wakawaweke kwenye bustani zao. Mheshimiwa Rais, ndege hao wameletwa kutoka bustani ya Ikulu ya Dar es Salaam. Wameletwa hapa kwa sababu kuna juhudi kubwa zimefanywa nawe kuhakikisha wanazaliana kwa idadi kubwa ambayo imetosheleza kuwaweka katika maeneo mbalimbali ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Na hivi ninavyozungumza ni kwamba ndege hawa tayari wamepelekwa katika ikulu mbalimbali zilizopo hapa nchini. Na hii leo Mheshimiwa Rais anapofanya uamuzi wa kuwakabidhi marais wastaafu tausi 25 kila mmoja, tayari hapa Chamwino penyewe wapo zaidi ya 500. Kwa takwimu zilizotolewa na mtu afisa anayewatunza hawa tausi, Mheshimiwa Rais, ulipoingia tulikuwa na tausi 403. Hivi tunavyozungumza leo tuna tausi waliozaliana hadi kufikia 2260. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Ni ongezeko la zaidi ya mara 6. Kwa hivyo leo utawakabidhi tausi 25. Hapa penyewe Chamwino pana tausi 544. Na habari njema ni kwamba tausi wanazaliana vizuri, wanastawi, wanapendezesha. Kwa hiyo kama Ikulu panapendeza, Ikulu za Tanzania zinapendeza, Mheshimiwa Rais ameona ni vema na Ikulu na makazi ya waheshimiwa marais wastaafu na mjane wa Baba wa Taifa nayo yapendeze kwa tausi wazuri ambao Baba wa Taifa aliwaleta, lakini waheshimiwa marais kwa vipindi vyenu mliwaongeza kwa idadi, na yeye ameendeleza pale mlipoishia kwa kasi kubwa zaidi, wakafika 2260. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais na ndugu viongozi, juhudi za kuongeza idadi ya tausi katika Ikulu hazijaishia kwa tausi tu peke yake. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa ya kuendeleza mwanzo mzuri ulioanzishwa na Baba wa Taifa wa kuweka wanyama Ikulu. Kwa hivyo hivi tunavyozungumza, katika Ikulu ya Dar es Salaam Chamwino kuna wanyamapori mbalimbali. Na kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais, ni wataje wachache waliopo. Ukija katika ikulu hizi utawakuta pundamilia, kuna swala wadogo, swala wakubwa, yani wale impala, kuna kudu, kuna twiga, kuna sungura pori, kuna digidigi, kuna kanga, kuna ndege mbalimbali. Manake nimeambiwa kuna pelican, kuna coal bustard, kuna clown crane au Uganda crane, kuna batamaji, Egyptian goose na tausi. Lakini zaidi Mheshimiwa Rais ni mtani wa Wagogo.
Alipofika hapa akasema fisi waliopo hapa wasiondolewe. Kwa hiyo kuna fisi. Lakini hiyo ni Chamwino, Dar es Salaam hawapo. Kuna fisi na wote wametunzwa vizuri, nao pia wanastawi kwa sababu sasa wana ulinzi na wako sehemu iliyo salama. Mheshimiwa Rais na ndugu viongozi, hapa tulipo ni sehemu mojawapo ambayo kazi kubwa imefanywa na serikali kuboresha Ikulu ya Chamwino baada ya uamuzi wa Mheshimiwa Rais kutekeleza maamuzi ya tangu miaka ya 70 ya kuhamisha serikali Dodoma. Jengo lililopo kulia kwenu, waheshimiwa marais wastaafu, ni moja ya majengo ambayo yamejengwa katika ikulu hii ya Chamwino. Yako mengi. Jengo hili halikuwepo, sasa lipo, lakini eneo hili la Chamwino, pengine taarifa mtazipata vizuri baadaye. Eneo hili ni kubwa, lina ukubwa wa zaidi ya ekari 8,470. Limezungushiwa ukuta, fensi ya ukuta yenye urefu wa kilomita 27. Ni zaidi ya fensi iliyopo Merelani kule kwenye madini yetu ya Tanzanite. Lakini zaidi ya hapo, kwa ukubwa wa eneo hili la Ikulu, linaifanya Ikulu ya Tanzania kuwa moja ya ikulu kubwa duniani. Sizungumzi Afrika Mashariki ama Afrika ya Kati, duniani. Nilikuwa nafanya ulinganisho, sisi Tanzania tuna hifadhi za taifa, na hivi sasa Mheshimiwa Rais anaweka wanyama katika Ikulu, na ustawi huu na kasi hii ya kuongezeka kwa wanyama ikiendelea, patakuwa na wanyama wengi katika muda mfupi ujao. Na yako mawazo pengine pawe hifadhi pia hapa, hifadhi ya taifa, na watu watalii wakaja kutembea. Mtu mwingine anaweza kuwa na wasiwasi. Tuna hifadhi ya Sanane kule Mwanza, visiwa vya Sanane, ina ukubwa wa ekari 533. Hapa ni ekari 8,470 na kitu. Ni pakubwa mara 16 ya Sanane. Kwa hiyo ni eneo kubwa, linatosha kustawi wanyama na linatosha kabisa kuwa sehemu ya utalii kwa ajili ya nchi yetu. Na tutakuwa tumefanya kitu cha pekee sana kuhakikisha tunakuwa na ikulu ambayo pia ni sehemu ya utalii. Tutaingiza pesa, lakini pia tutaipa heshima nchi yetu. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais na wote wanaoshiriki katika kuhakikisha ikulu yetu inakuwa inapendeza vizuri. Mheshimiwa Rais, nisingependa kusimulia mengi kwa leo kwa sababu natambua kwamba muda wako ni mchache, pengine mengine yatazungumzwa baadaye, na ningependa twende sasa kwenye ratiba ambayo leo imetukusanya hapa, ambayo Mheshimiwa Rais utawakabidhi waheshimiwa marais wastaafu tausi 25, na tausi mnawaona wanapiga kelele kidogo kidogo hapa, wametulia, wana sauti yao nzuri sana wakiwa wameachiwa nje ya maboksi. Tausi hawa wako 25 kwenye kila sehemu moja, yako makundi manne. Juu kuna 15 kwenye jina pale na chini wapo 10, kwa jumla 25. Na Mheshimiwa Rais, naomba ni kama utaridhia utaratibu ambao tungependa kuutumia, utakuja kwenye sehemu ambako tausi wapo, utasimama, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi atakuongoza, na baada ya hapo tutasoma hati moja moja, kwa sababu Mheshimiwa Rais hakutaka wakabidhi tausi hawa kienyeji, ameandaa kabisa na hati kabisa, kwa sababu hizi ni nyara za serikali. Siku nyingine tausi wakiwa kule Msoga, mtu mwingine asije akawachukua akawafanya supu. Hawa ni nyara ya serikali na mtakabidhiwa kwa utaratibu kabisa ambao Mheshimiwa Rais ameuandaa. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, naomba sasa twende kwenye tukio lenyewe. Nimuombe Katibu Mkuu Kiongozi Mheshimiwa Balozi John Kijazi akuongoze kusimama kwenye sehemu ya kwanza ya tausi ambao atakabidhiwa Mama Maria Nyerere kwa ajili ya kumkabidhi hati na tausi. Karibu sana Mheshimiwa Balozi. Asante sana, na kwa sababu hatutaki tumweke mama kwa muda mrefu, naomba kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais nisome hati ya makabidhiano ya tausi hawa kwa Mama Maria Nyerere ambayo imeandikwa kwa kutambua mchango wa baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika kuwapokea ndege aina ya tausi hapa nchini, kuwatunza na kuwawezesha kuongezeka kwa idadi katika kipindi alichokuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani mwaka 1961 hadi mwaka 1985, na kukabidhi ndege 25 aina ya tausi wanaopatikana Ikulu hapa nchini ili ukawatunze katika bustani yako kule Butiama. Hivyo ndivyo hati inavyosomeka. Naomba Katibu Mkuu Kiongozi umkabidhi Mheshimiwa Rais ili amkabidhi Mama Maria Nyerere. Tuwapigie makofi mengi sana. Asante sana, tunashukuru sana Mheshimiwa Rais. Asante sana. Tutamuomba baadaye Mama Maria Nyerere atakuja na waheshimiwa marais wastaafu kusimama kwa pamoja katika sehemu hii ambako tausi wamewekwa kwa ajili ya picha ya kumbukumbu, lakini kwa wakati huu naomba arejee akapumzike kwanza, na naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya pili, Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi. Asante sana Mheshimiwa Rais, naomba nisome hati ya makabidhiano ya Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya pili Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi ambayo imeandikwa kwa kutambua mchango wako katika kuwatunza ndege aina ya tausi na kuwawezesha kuongezeka kwa idadi wakati wa kipindi chako cha uongozi ukiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1985 hadi mwaka 1995 na kukabidhi ndege 25 aina ya tausi wanaopatikana Ikulu hapa nchini ili ukawatunze katika bustani yako. Mheshimiwa Rais, naomba umkabidhi hati na umkabidhi ndege hao aina ya tausi. Asante sana, tuwapigie makofi mengi sana. Nashukuru sana. Naomba sasa nimkaribishe Rais mstaafu wa awamu ya tatu. Asante Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba nisome hati ya makabidhiano kwa Mheshimiwa Benjamin William Mkapa ambayo imeandikwa kwa kutambua mchango wako katika kuwatunza ndege aina ya tausi na kuwawezesha kuongezeka kwa idadi wakati wa kipindi chako cha uongozi ukiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kati ya mwaka 1995 na mwaka 2005 na kukabidhi ndege 25 aina ya tausi wanaopatikana Ikulu hapa nchini ili ukawatunze katika bustani yako. Mheshimiwa Rais, naomba umkabidhi hati na pia umkabidhi ndege 25 Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, Rais mstaafu wa awamu ya tatu. Asante sana Mheshimiwa Rais, naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa awamu ya nne. Namwomba Mama Anna Mkapa na wewe ukasimame jirani ya Mheshimiwa Rais mstaafu Mkapa. Asante Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba kusoma hati ya makabidhiano ya tausi kwa Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa awamu ya nne, ambayo imeandikwa kwa kutambua mchango wako katika kuwatunza ndege aina ya tausi na kuwawezesha kuongezeka kwa idadi wakati wa kipindi chako cha uongozi ukiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kati ya mwaka 2005 na mwaka 2015 na kukabidhi ndege 25 aina ya tausi wanaopatikana Ikulu hapa nchini ili ukawatunze katika bustani yako. Asante sana Mheshimiwa Rais, naomba umkabidhi hati hiyo na umkabidhi ndege aina ya tausi. Tuwapigie makofi mengi sana. Asante sana Mheshimiwa Rais, makabidhiano tumekamilisha hapo, na sasa naomba waheshimiwa marais wastaafu wageukie wapiga picha ili tuweze kupata picha ya kumbukumbu wakiwa na tausi ambao wanakwenda kuwekwa kwenye bustani zao huko waliko. Asante. Asante Mheshimiwa Rais na waheshimiwa marais wastaafu, picha yetu ya kumbukumbu imekamilika. Kama mnataka kupata maelezo kidogo na kujua mawili matatu kuhusu tausi, najua sio wageni sana, lakini mnaweza kuendelea, wameshakuwa mali yenu. Mheshimiwa Rais ameshawakabidhi. Tukijaliwa uhai tutawakuta kwenye bustani zenu huko majumbani kwenu. Asanteni sana.